Tenda matendo ambayo yanapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kutembea katika utakatifu wa Mungu. Haleluya. Tujitahidi kuacha maovu ili tuweze kushinda. Haleluya. Maana maovu yanatusababisha tushindwe kupokea. Maovu yanatusababisha tushindwe kufikia baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yanatufanya tushindwe kufika mahali ambapo alikuwa anataka tufike. Maovu yanafanya turudi nyuma. Maovu yanafanya Mungu hata asitubariki. Haleluya. Kwa hiyo tujitahidi kuepukana na uovu ili Mungu akatubariki. Tujitahidi kuepukana na uovu ili Mungu atujibu hata maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengi wanalalamika, tunaomba Mungu atujibu, kumbe wewe unaomba ukitenda mabaya. Haleluya. Unaomba bado uko kwenye njia ya uovu. Haleluya. Tujitahidi kutenda yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akaweze kutujibu maombi yetu, ili Mungu akaweze kutupa haja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotenda maovu, Mungu atakusikia, Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakuja kanisani ukisindikiza wengine, utakuwa unakuja kanisani ukifanya kazi bure. Haleluya. Tujitahidi kutembea katika utakatifu, tujitahidi kuyachukia maovu kwenye maisha yetu watakatifu. Haleluya. Ili tukaweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yetu yakaweze kujibiwa. Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusoma Timotheo wa pili, ule mstari wa pili sura ya 19. Haleluya.
Amen.
Inatupasa watu wa Mungu tuchukie uovu, tuepukane na uovu. Haleluya. Ili tuweze kushinda, ili maombi yetu yajibiwe, ili tuweze kufika mbali. Haleluya. Kama umefika unaweza nisomea tafadhali. Na Mungu atakubariki. Timotheo wa pili, ule mstari wa pili sura ya 19.
Timotheo wa pili sura ya pili
Ule mstari wa 19.
mstari wa 19. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake. Na tena, kila alitamkiaye jina la Bwana na uache uovu.
Haleluya.
Amen.
Kila alitamkaye jina la Bwana na afanye nini? Aache uovu. Haleluya. Inamaanisha wewe uliokoka. Haleluya. Wewe uliyemkiri Yesu, wewe uliyejua neno lake. Haleluya. Lazima uache uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatupasa tutembee katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu atatubariki zaidi. Tutasoma waraka wa Ibrania, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 11.
Sura ya pili.
Mstari wa 11.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganao na roho.
Amen.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingiziao kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujibiwa. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye, ili kuwalipiza kisasi watendao mabaya na kuwasifu watenda mema. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Kama walio huru, ila wasioutumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale tunapotenda mambo mazuri Hata watu wale wa nje wanavutiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotenda mambo mema, hata yule ambaye hajaokoka anakuwa na ile kutamani kuokoka pia yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamani kuyatenda yale ambayo ni matakatifu, yale ambayo yatafanya hata wengine, yani sisi tuwe kielelezo. Haleluya. Tuwe kielelezo kwa wale wengine, wale ambao hawajamjua Mungu. Haleluya. Kwa matendo yetu sisi, wale wengine watapata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akiona wewe umeokoka na unatenda mambo mabaya, yeye ataokoka? Atasema wale waliookoka wanatendanga mambo mabaya. Lakini akiona unatenda mambo mazuri, unamwelekea Mungu, njia zako ni mzuri, atasema hata mimi natamani kuokoka niwe kama yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitahidi kuyatenda ambayo ni matakatifu mbele za Mungu. Tutembee katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wengine wamekosa kuokoka kwa sababu wameona watu wengine wameokoka lakini wanatenda maovu. Unaishi na mtu labda kwa ploti moja, anaona wewe umeokoka, mnapigana na bwana yenu, mna makelele, hamna amani. Bwana Yesu asifiwe. Si ataona kwenye watu waliookoka wanakuwa hivi.
Amen.
Lakini tujitahidi kuyatenda yale ambayo ni mazuri ili tuweze kuvutia hata wale ambao hawajamjua Mungu wapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, tujitahidi. Huwezi kumcha Bwana alafu unatenda mambo maovu. Haleluya. Tujitahidi kutengeneza njia zetu ziwe ni njia mzuri, mienendo yetu iwe ni mienendo mizuri. Haleluya. Iwe ni mienendo inayovutia. Haleluya. Kumcha Bwana, kuchukia uovu, yani kutokutenda. Unajua hata kutii ni dhambi. Pia hata kutokutii ni uovu. Haleluya. Tujitahidi kuwa watiifu, tujitahidi kuwa watu ambao tunasikia, watu ambao tunatii. Haleluya. Mungu atusaidie ili tuweze kutii. Haleluya. Tuweze kushinda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa leo nitaishia hapo. Nitaomba mchungaji aendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mbarikiwe sana.
Amen.
Na kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani maisha ya mtu ambaye ameokoka, maisha ya mtu ambaye anampenda Mungu, maisha ya mtu ambaye tumaini lake liko kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu tuangalie kitabu cha Psalms, Zaburi 37:25. Amefundisha vizuri kabisa. Maana wokovu, hiyo ndio wokovu sasa, kutengeneza njia zetu na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
37 tutaenda kusoma verse 3. Biblia inasema kwamba umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Kwanza kabisa kama mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, mtu aliyeokoka, tumaini letu liko kwa Mungu, na tukiweka tumaini letu kwa Mungu tutamwona katika maisha yetu. Sema hata tunapokaa katika nchi, tena tupendezwe na uaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeokoka, tuko katika nchi, hatujaenda mbinguni bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko safarini, na hii safari ina changamoto. Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa sababu ya sisi kutokuwa waaminifu. Kuna mambo yanaweza kuwa sababu ya sisi kutokumtegemea Mungu. Wakati mwingine kama mtu ambaye ameokoka unaweza kukutana na challenge safari yako ya wokovu, maanake pia kuna kipimo, na Mungu huruhusu majaribu ndani yetu ili kupima imani yetu. Mungu anaruhusu majaribu ili kupima imani yetu, na kijifunza hata kwa mzee mmoja anaitwa Ayubu. Alikuwa anampendeza Mungu sana na ni mcha Mungu sana, alimtumaini Mungu sana, na maisha yake yalikuwa ni maisha yanayompendeza Mungu mpaka na watoto wake. Na Biblia inatuambia kwamba alikuwa anatoaga mpaka sadaka kwa ajili ya watoto wake, ili hata kama kuna mahali wamefanya vibaya, wametenda dhambi, Mungu aweze kuwasamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mtu unayesikia kwamba alikuwa mwaminifu, bado Mungu aliruhusu majaribu kwenye maisha yake. Aliruhusu ajaribiwe. Ukienda kusoma tu kuanzia chapter 1 mpaka chapter 1 verse 1 na kuendelea pale, utapata kile ambacho kilimkuta Ayubu akiwa mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, aliyempenda Mungu na familia yake yote. Lakini Mungu Majaribu kwenye maisha yake, ambapo pamoja na kupitia majaribu yale aliyopitia Ayubu hakumwacha Mungu, aliendelea kumtumaini Mungu. Sio alianza kumtumaini Mungu siku hiyo ambapo aliingia kwenye majaribu. Ayubu alikuwa anamtumaini Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Ayubu alimtumaini Mungu kila wakati, sio siku tu alipoingia kwenye majaribu, kama vile ambavyo wengine leo hii wanadamu wa leo wanamtafutaga Mungu wakati ambapo wameingia kwenye shida, wakati ambapo majaribu yameingia, wakati ambapo wamekuwa ni wagonjwa, wakati ambapo wameona matatizo, ndipo wanamtafuta Mungu yuko wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ni hatari kubwa sana katika maisha ya mtu ambaye anasema kwamba anamtegemea Mungu, au mtu ambaye anasema kwamba ni mtoto wa Mungu, au mtu ambaye anasema kwamba ameokoka, au mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wokovu sio fashion. Haleluya. Na wokovu sio wa mdomo tu. Bwana asifiwe. Wokovu ni tabia, wokovu ni matendo, wokovu ni maisha ambayo Mungu anayaishi. Bwana asifiwe. Na ni jambo jema na nzuri kabisa mtu ambaye ameokoka anapotambua ya kwamba wokovu ni kitu cha dhamana sana, ni kitu cha dhamana kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko kitu chochote kile. Bwana asifiwe. Na ili mtu aweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na maisha matakatifu, ni lazima atambue kwamba wokovu ni kitu cha dhamana na ni kitu ambacho kililipiwa gharama kwa damu. Bwana asifiwe. Kuna mtu alimwaga damu ndipo wokovu ukapatikana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni gharama kubwa iliyolipwa. Yesu ndiye alilipa hiyo gharama. Na Ayubu alikitambua hiki kwamba Mungu ndiye anayefaa kuwa tegemeo lake, kuwa tumaini lake, kuwa msaada wake na kuwa kila kitu kwenye maisha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amini yako iwe kubwa basi. Haleluya.
Amen.
Ayubu alitambua hili na akasimama kwenye nafasi yake, na ndiyo maana alijitoa hata kwa ajili ya watoto wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alikuwa anamtafuta Mungu kila wakati, na Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali nyingi. Kisoma utaona, sina muda wa kusomea kwa lakini nimetaja, utaandika, utaenda kusoma. Alikuwa ni tajiri, ana mali.